Kwingineko ni kwamba afisa wa polisi wa Utawala anayehudumu katika kituo cha polisi cha Kipkelion amelazwa katika hospitali moja baada ya kushambuliwa kwa kudungwa kisu na mshukiwa mmoja wa mauaji. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa Kaunti Muktar Abdi alisema kwamba afisa huyo kwa jina la Phillip Kirui alidungwa kisu na mshukiwa huyo ambaye awali alikuwa anakabiliwa na kosa la kumdunga kisu mwanamume mmoja katika eneo la kibiashara la Kipkelion. Mshukiwa huyo kwa sasa amekamatwa na anazuiliwa na walinda usalama huku akitarajiwa kufunguliwa mashtaka ya mauaji na pia kutekeleza jaribio la kutaka kuua. Kamishna huyo pia alisema kuwa visa vya kushambuliwa kwa walinda usalama vimekithiri kwa kiasi kikubwa, huku akiwaonya wale wote wanaohusika na visa kama hivi kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Na huyu mtu ambaye alichoma yeye alikuwa ameua mtu tayari, lakini ulipoitwa akaenda, lakini imekuwa bahati mbaya, huyu mtu kumbe alikuwa na hasira mingi sana, na imekuwa mzuri kwa maana hata hii mtu imeshikwa. Na nataka ni appeal kwa watu wetu ya kwamba hii maofisa ambaye tuko naye polisi ni watu ya maana, si ya kwamba lazima tukosane tufanye chochote.
Officer was stabbed on the right chest, upper side. He's in stable condition in hospital in the ward. And we wanted to say that members of the public should not dare to attack police officers performing their duties.